Kwamba wewe na Nyoshi vipi, mko vizuri?
Eh.
Au na nyinyi ndio bifu ya kikazi pia?
Nyoshi kakangu lakini ni mnafiki.
Mm.
Nyoshi ni fala.
Mm.
Kwa sababu gani? Unajua kama na kitu na mtu mwambie mtu.
Mm.
Nyoshi ashatengeneza dogo moja hivi cheza kidansa anaitwa Sam Salomo.
Eh.
Ule dogo chochote nilichokifanya mimi kwake kinyesi.
Mm.
Dada hataki. Sasa zamani nilikuwa nampuzia kama alizoea.
Mm.
Na mimi nishajua ni mtuma ni nani.
Mm.
Akinipiga mimi nampiga Nyoshi. Nikimpiga Nyoshi dogo anatulia.
Eh.
Kwa mfano juzi
Eh.
msiba wa marehemu umetokea kwa Malu ni mbali.
Mm. Mm.
Mm.
Msiba unahitaji hela ili tumzike mwenzetu.
Mm.
Tukaenda kule nyumbani mapema sana Jumapili.
Mm.
Tukakaa na watu wasikilizeni. Huku ni mbali. Msiba kutoka tunakuja, lakini sasa bitu Kinondoni tupokee watu kwa daftari wa shilingi 1000, 2000, 3000 tupokee.
Mm. Mm. Mm.
Hatuwezi kukaa kwenye msiba watu tunakaa hivi. Tunaambiwa bwana nyinyi wafiwa.
Mm.
Nyinyi ndio ndugu yenu, maji hamna kunywa. Mnasema oh hapana. Tulivyoondoka kuja huku, Nyoshi kaenda kule na watu wake. Alivyonisikia naongea vile, sisi hapa sasa tuko kwa Malu Stonche, msiba sio mbali, hakuna msiba mbali.
Mm.
Hiyo msiba kwa kama mabaya hamna, msiba niko uliko hapa watu je. Alipomaliza kuongea hivyo akaondoka na hajawahi kuonekana mpaka leo.
Mm.
Oh.
Hiyo vuguvugu nimeisikia.
Nisikilize, hajawahi kuonekana mpaka leo toka siku ya kwanza nilipokuja kwa dakika 20 hajawahi kuonekana.
Eh. Eh.
Wakati alisema mambo yanayomhusu Stonch amuulize yeye, kwa sababu yeye ndiye alipoka Stonch Tanzania, yeye ni kama babake Stonch.
Mm. Mm.
Na ukimpata muulize kwenye msiba rambirambi yake ilikuwa shilingi ngapi?
Mm. Sasa
Ambao alitoa.
Atatoa shilingi 100.
patamu hapo.
Oh.
Mm.
Pacho, hivi hiki ambacho sasa hivi kinaendelea na wewe na Nyoshi. Yale yale tangu kipindi kile au yalisimama kaendelea?
Alafu kitu kibaya, wewe amefariki ni mtu wa FM Academia.
Mm.
Wewe ndio ulimpokea.
Mm.
Amefariki hatujazika, wewe unakata mauno. Ili mosi ilipigwa kwa stejini na leo iko stejini. Sisi toka msiba tumeomba watu tunaona mikataba bwana, hatuwezi.
Mm.
Tukuyu haikupiga Jumapili kwa sababu ya msiba.
Nimeona Kala Junior.
Station.
Tukuyu.
Mm.
Kala jina hajafanya kazi na Stonch.
Mm.
Lakini Stonch no.
Sisi wenyewe pia tukupiga pia.
Papi tulikuwa na hesabu papi Stonch anadondoka, papi anamuona hivi. Inaanza mwanzo mwisho tuko na papi pale.
Papi Kocha aliniambia nilimuona marehemu.
Mwanzo mwisho kila kitu, mpaka alisogea, mpaka alimshika kila kitu. Anasema unajua kuna urafiki mwingine sio mzuri.
Mm.
Anasema Stonch ni ndugu yake.
Mm.
Sasa amefariki, wewe unafanya kazi. Kwenye msiba unaenda siku moja tu dakika 20 ukaondoka, hajawahi kurudi.
Mm.
Bendi zote tuna mchango bwana, kuna 100,000 hapa Twanga Pepeta, kuna 100,000 hapa labda Tukuyu. Bwana kuna 100,000 hapa si mpaka kina Diofu bendi mpya. Hatujawahi hatukuona kwenye daftari kwamba hii hapa Bogos muziki ya Nyoshi sadaka shilingi 100.
Sasa vye nimekumbuka hapo kitu kimoja.
Mm.
Nimeona katika wadau huko tano anasema oh, inawezekana Pacho katuma rambi rambi kwa anashindwa kuweka mchango FM Academia kwa sababu ndio anasema nyumbani kwa marehemu mbali, akasema bwana hakuna kama kwa mnakwenda kupati Bagamoyo Kiwengwa.
Kwamba ameizima mwenyewe.
Naomba simu yangu nikuoneshe pledge na uone na jina langu na kiasi nilichoweka. Simu iko pale.
Bwana acheni hayo mambo bwana.
Mimi sikutaka kupokea hela mimi. Kuna mtu tulimweka na namba yake ya simu.
Mm.
Fulani andika 50, unaandika 50 unatoa.
Atoa.
Unamtumia kwenye namba yake. Na tuliwakilisha.
Mm.
Tuliwakilisha kiasi ambacho kimesaidia mambo mengi. Mimi pamoja na wadau wangu na wanamuziki wangu wote.
FM Academia.
Sasa mchango wa Bogos kama Bogos au Nyoshi kama Nyoshi, alisema ni baba yake alipokea.
Mm.
Sasa hiyo ina tafsiri gani?
Mm.
Ni kwamba Nyoshi hajaguswa na msiba au mahusiano kati ya marehemu na nyinyi kama FM Academy hayakuwa
Mm.
Hayakuwa mazuri eh.
mazuri?
Sasa kama wewe msiba na kuna umeguswa, unapigaje muziki wakati mwenzio anataka kuzikwa hajazikwa, na unasema wewe ndio ulimpokea nchi hii?
Mm. Yaani mimi na wewe ni Raul ni marafiki.
Eh.
Sawa, wewe una Raul bendi, mimi na Nania bendi.
Mm.
Mimi nimekufa, lakini unatakiwa wewe usifanye kazi kiubinadamu.
Mm.
Sababu Town Classic walisitisha maonesho, Tukuyu sana Kala Junior walisitisha maonesho, lakini hata hao kadhalika FM Academia walisitisha maonesho. Kwa hiyo alichocomplain kwamba
Mtu akizikwa mnafanya kazi ni kawaida, shazikwa kwa sababu una wanamuziki unafanya kazi apate hela.
Mm. Yeah.
Hajazikwa na ameenda nyumbani kwa marehemu dakika 20 na rambirambi hajatoa. Na kibaya zaidi, mule mule anasimama baa ananiambia umemua Malu.
Rizika sasa na roho yako, mchawi mkubwa wewe.
Imefika hatua hiyo.
Yes.
Miziki hii.
Kuna kitu. Kuna kitu ndugu yangu, sio muziki. FM Academia tulisiwa na Boni, tulisiwa na Digital, tulisiwa na Luigi B52.
Every time. Okay.
Hakuna alisema kanyoshi mchawi.
Na yeye alikuwepo hapo.
Hiyo kuna kitu anacho yeye moyoni. Papa Wemba dondoka stejini kama Malu. Hakuna aliyesema kwa wanamuziki wake wale Papa Wemba walimuua.
Walimuua.
Kaposho amekufa. Sikusikia wanasema Kalajuna amemuua.
Kalajuna kamuua.
Mifano ziko mingi. Kuna bendi taarabu walikufa bendi nzima.
Five star kitu kama hicho.
Unaelewa?
Kipindi kile.
Sisi pia tulifiwa na mkurugenzi pia.
Halafu mkurugenzi Matikesi. Halafu mtu anakaa ba, wanakaa watu wengi tena kwa Kiswahili. Mchawi mkubwa wewe. Si umemua Malu Stonchi. Sasa furahi na roho yako.
Unafikiri labda kwenda kwenye hatua hata za kisheria kwa sababu labda hii inakuchafua?
Hapana. Hapana. Nikienda kwenye sheria najishuku kitu. Shansome mwache tu.
Unaacha.
Mungu ndio anajua. Kwa sababu hata ukiangalia mahojiano ya mke wake alielezea mume wangu alikuwa anaumwa kwa muda gani, na kuna screenshot Malu alikuwa na chat na Said Show, kwa sababu tuna group ya bendi. Kaka vipi, mbona sikuoni? Ah, kuna hiki na hiki, naumwa hiki na hiki na hiki, wanazo
Hata mimi mara mwisho nilikutana naye wapi? Nilikuwa na Duma huyu wa Bongo Movie huyu.
Mwigizaji.
Tulikaa sana pale siku kwa Duma pale kuanzia saa 4 mpaka saa 5 usiku. Tukapiga sana story. Nikamwambia, najisikia ovyo ovyo, akaniambia bwana nimetoka polisi leo nyumbani kwangu kumevunjwa, nimeibiwa. Kwa hiyo ni akili yangu pia bado haiko sawa, kama nimeibiwa TV sio na nini kwake kulivunjwa aliniambia.
sana sana.
Na gari yake pia ikawa imepata ajali siku hiyo. Kwa hiyo niko naye kwa Duma pale.
Kwa kifupi, mshikaji alikuwa na stress nyingi sana, kwa sababu Stonchi alikuwa na afya nzuri, kwa mnene, ghafla tu. Mimi nadhani kitendo cha kuumwa kikamletea mawazo, kwa sababu ukichomoa Malu pale itakuwa ni heart attack,
Okay. Mshtuko wa moyo.
sababu damu damu damu. Alikuja mzima tu amekaa pale anapiga story mpaka akanamalizia mdumu mmoja rafiki yake ndio hawa, sisikii vizuri, naumwa, sijui nini, sipumzike, hamna shida, nitapumzika tu na yeye. Imefika, ila tu sisi wanamuziki baadhi tuache tu unafiki, kwa sababu hata mimi nitakufa, hata yule atakufa.
Yeah. Yeah.
Nilisikitika tu mtu anakaa sema umemuua mchawi, lakini potelea pote, Mungu ndio anajua, kwa sababu ningekufa mimi pale stejini angeniua nani?
Na aliona kila kitu. Yeah. Inafikirisha.
Yaani msanii inaongelewa vibaya mpaka watu kabisa wanakaa, tumeambiwa na kina Nyoshi yule jamani mchawi, mpaka nasikia mpaka nimetungiwa raping.
Hivi kwa nini katika muziki wa dance sana mmekuwa mnashika sana mambo ya kichawi? Sasa hasa wewe umekuwa mbona sana mchawi Pacho, hivi kwa nini?
Kwani mimi mchawi?
Eh?
Yes.
Kidogo.
Yaani kwa tafsiri gani? Yaani mchawi unaroga au mchawi?
Unajua mtu yote, what is the meaning of uchawi?
Mchawi ni shiriki, yaani ni ushirikina.
Hapana, mtu yote anatumia nguvu ambayo sio yake, anatumia uchawi.
Okay.
Hata unapotumia nguvu za hala, wewe ni mchawi, kwa sababu hala ndio anatumia nguvu za hala. Tafsiri ni hiyo. Mkristo akisema kwa jina la Yesu, sio yeye, sio Yesu. Anatumia uchawi wake ambaye ni Yesu. Alafu turudi. Okay. Unamroga yule rafiki yako yule mwenzio ili iweje? Kwa sababu mimi sipigi solo. Mimi sipigi rhythm. Mimi siimbi sauti ya yule. Ili tuimbe, lazima tuimbe watu watano. Wewe, mimi na huyu jo, chorus ile chorus. Kwa vyovyote vile kila mtu ana wapenzi wake. Kila mtu ana maadui zake. Kuna mtu unaweza kuwa mwanamuziki, unaweza kusema ah, hii nyimbo ya Pacho mimi naipendaka sana, lakini Pacho mimi simpendagi.
Lakini wimbo naupenda.
Yeah, hii nyimbo yake na mashairi mazuri sana.
Sawa vile nani Raul ulivyoimba, Tembo alivyoimba.
Wimbo naupenda, mimi naupenda, lakini Pacho simpendagi. Sio kwamba wewe kumkosea. Kuna mtu kumuona tu hivi roho yako haitaki.
Damu haziendani.
Ipo hata kama muongeagi, kumuona tu hivi.
Kunawezekana kuna kitu hapo nyuma.
Alafu ukichukiwa, jua una kitu ambacho mimi nakitamani nimekikosa.
Inafikirisha eh?
Ukichukiwa
Kwa sababu mtu anakuchukia tu bila sababu, anakuchukia tu.
bwana, mimi maneno yangu mengi nakuwa natoka kwa fundi hapa.
Kumbe ndio tumejua leo
Kwa hapo umeshaandika tayari.
Hapo ndio hata unakuja kukwambiaga bora utamu pilipili kuliko urafiki wa sukari.
Kwa sababu bora ukweli wa pilipili kuliko unafiki wa sukari.
kwamba unawasha lakini ukweli umeupata kuliko utamu, lakini ni
Upata.
Pilipili lakini nakuwa unasikia vitu vingine katika maisha vya simple.
yeah.
Mimi nakuangalia tu hivyo ulivyo tu. Hiyo shati ingekuwa mwilini mwangu, da, huyu bisho huyu. Hizi raba zitoka wapi huyu? Angalia simu yake kubwa hivi. Huyu jamaa bisho mimi simpendage bwana. Kumbe kuna vitu ambavyo unavyo mimi navitamani mimi sina. Nimejenga chuki.
Hakuna.
True.
Bana, hii kweli wa Bantu tumeipata vizuri kabisa, naamini kama uko mbele ya TV yako muda huu umelipata hilo vizuri kutoka kwa Mwamba Pacho Mwamba, moja ya nguli wa muziki wa dansi hapa nchini Tanzania. Natamani kujua utaratibu ambao mmejiandaa nao kama FM Academia, labda kumwenzi marehemu, labda mna plan labda hata kufanya hata wimbo ama kile ambacho mmeamua kukifanya kama band kwa ajili ya kumwenzi marehemu Stonchi.
Zile zitakuja baadaye.
Okay.
Lakini Rasto aliniambia kuna nyimbo ambayo alikuwa anarekodi ameacha studio
Okay.
Okay.
Rasta Machine.
kwake kama yeye. Sasa tutaangalia jinsi gani ambazo sisi tunaweza tukapiga sauti ndani afu wimbo tukaweka kwenye album, kwa sababu tunarekodi album. Hauwezi kubaki hivi hivi.
Yeah, kweli.
Tukachukua wimbo tukaweka kwenye album yetu. Kwa sababu hata hii tulikuwa tumerekodi nyimbo zetu tatu. Tumeenda album, nilivyosikiza nyimbo jina wimbo wake ulikuwa na maana. Mimi wimbo wangu unaitwa Shani. Wimbo wake unaitwa Ukweli Tiba. Wimbo huu unaitwa Kumbe Ni Yeye. Nikaona sense ni Ukweli Tiba. Nikasema bon, wimbo wako ndio utabeba jina hii ya album. Kwa sababu ukisema Ukweli Tiba, mtu anaweza kujua nimesema hivyo.
Na kweli, nafikirisha.
Unasikiza nyimbo, aha. Lakini ukisema Shani, Shani si jina mwanamke tu. Tutaangalia.
Yeah.
Tutaangalia Rasto kama wimbo tutauchukua, tupige pige vitu juu, tuongee maneno manini, tuweke kwenye album yetu.
Modify.
Tutafanya hivyo.
The Bantu, The Bantu.